Twawakumbusha kaumu nyote waja mzinduke, kuhusu jambo adhimu, nyoyo zenu zishituke, mulipe na umuhimu, dharau musijitwike, siku nzito kiamu, mukae muikumbuke.
Siku hiyo ni lazimu viumbe wafadhaike, mwenye mimba haidumu kwa lazima izalike, hata ile isotimu miezi na muda wake, kwa mazito na ugumu milima yote ing'oke.
Ayumbe na binadamu atembe apepesuke, mvinyo ulotimamu umejaa kichwani mwake, si ulevi ni ugumu wa adhabu ilo kwake, na dunia ihitimu kila kitu kitoweke. Ardhi taja wahamu mizigo yake itoke, ipulizwe paragumu makaburi yapasuke, afufuke binadamu na jamia viumbe vyake, wakimbilie kwa kamu kwa Mola wakusanyike. Kumbusha kaumu nyote waja muzinduke, kuhusu jambo adhimu, nyoyo zenu zishituke, mulipe na umuhimu, dharau musijitwike, siku nzito kiamu, mukae muikumbuke.
Nyuso zikiwa dhalimu, kihofu hatima yake, hakuna kutakalamu ila kwa ruhusa yake. Aseme mwenye dawamu na ni wa zaidi yake, raisi au makamu yupi wa mithili yake.
Kimya hapo kitadumu na majibu yakoseke, sharafu kuwa dhalimu na chini wadhalilike. Tamuru Mola Rahimu, mizani haki iyekwe, wapitishiwe hukumu adhabu la waokoke. Ya Ilahi ya Karimu, twakuomba ulopeke, usohitaji kaimu, dua zetu zikufike, ingawa tu madhulumu, tulinde na ziki zake, siku hiyo ya Kiamu, rehemani motuweke, tupe janna tunaimu, na moto tunusurike. Kumbusha kaumu nyote waja mzinduke, kuhusu jambo